Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo Yesu ingekuwa wapi mimi?
Yesu.
Kama siyo Yesu ingekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele Baba.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele.
Kama siyo Yesu ingeitwa nani mimi?
Yesu.
Kama siyo Yesu ingeitwa nani mimi? Umejawa na neema na rehema nyingi. Umejawa na neema na rehema nyingi Yesu.
Kama siyo wewe ningekuwa
Ningekuwa wapi mimi?
kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na neema na rehema nyingi. Umejawa na neema
Na rehema tele Baba.
Kama siyo Yesu ningeitwa nani mimi? Kama siyo Yesu ningeitwa nani mimi? Umejawa na uzuri na msamaha mwingi. Umejawa na uzuri na msamaha mwingi Yesu.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe
Ningekuwa wapi mimi?
umejaa
Umejawa na neema na rehema tele.
umejaa
Umejawa na neema.
na rehema tele.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Yesu. Baba wetu wa mbinguni, yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Na Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya. Asante sana Masi kwa ajili ya hapo hata ambako umemwimbia Yesu Kristo, anasema kwamba Yesu ni wa ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe kwetu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Mwenye nguvu wa mbinguni, unatujua yatimize kwetu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Mwenye uhai wa mbinguni, mapenzi yako yatimize kwetu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye nguvu, mapenzi yako kimbilio letu, mapenzi yako unatujua, mapenzi yako unatujua Baba, mapenzi yako ulituita kati ya wengi, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako kwa neema yako hii, mapenzi yako ulituita, mapenzi yako unatujua mioyo yetu, unatujua mioyo yetu, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako. Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako ukitimiza, wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye uhai wa mbinguni, mapenzi yako ukitimiza kwetu,
Baba wetu wa mbinguni,
mapenzi yako yatimizwe. Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako ukitimiza, wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu, mapenzi yako ukiponya watu wako, ukifufua Baba wafu Baba, mapenzi yako, mapenzi yako ukitembea Baba, ukibadili maisha yao, kimbilio, ukitembea kwa nyayo zako, ukitembea Baba kwa nyayo zako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako, kimbilio, mapenzi yako, ukitembea wape nyota zao, Bwana Yesu, rejesha nyota kwa watu wako, wafungue, wafungue Baba, vifungo vyote, tupilia mbali mapito yao, tupilia mbali Baba, mapito yao, waondolee laana zote, waheshimishe Baba watu wako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako ukitimiza kwa watu wako, mapenzi yako ukitimiza ahadi zako, ndiyo Baba, na amina kwa watu wako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, mapenzi yako, mapenzi yako Daddy, mapenzi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri tu, amen.
Amen.
Yote ni kwa ajili ya mapenzi ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yake, madhabahu haya jamani, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkubwa, Yesu ni mzuri, Yesu ni mtamu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mzuri, ni mjua uzuri wake Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Karibuni sana katika YouTube ambao wanaweza kupata ibada hizi hata kama sio moja kwa moja. Hivi karibuni nitaona vile nitaziweka live tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao zitawafikia ibada hizi wakati ambao zitawafikia tu, Mungu mbinguni mzima, sote kwa pamoja tuweze kumwabudu Yesu Kristo, tuweze kumwabudu na kumsifu huyo mfalme Yesu. Tushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi yake ya uhai tu madhabahuni pake, madhabahu haya. Karibuni sana kwenye ibada hizi za meza ya Bwana. Meza ya Bwana inaanzia siku ya leo. Siku ya leo siku ni ya Wednesday, ni tarehe 10 mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2025. Ni ibada zake za mwisho mwaka huu kuanzia leo hii mpaka siku ya tarehe 21, siku ya Sunday, wiki ile ingine ijayo tu. Amen.
Amen.
Siku 12 za Mungu kupeana mwili wake mwenyewe, nyama ya mwili wake kwa wanawe na damu yake mwenyewe kwa watu wake ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema Mungu hana kabila, Mungu hana dini, wala Mungu hana rangi, wala Mungu hajui wewe ni nani ama majina yako ni makuu ama ni madogo kiwango gani. Mungu anatamani kukomboa ulimwengu, kumkomboa mwanadamu tu. Amen.
Amen.
Ambao popote pale ulipo, fanya uamuzi ufike kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, ukombolewe na Yesu Kristo kwa kuhusika kutumia damu yake mwenyewe na kumega mwili na kipande cha nyama mwili wake Mungu. Amen.
Amen.
Utafanana na Mungu moja kwa moja, na mwili wa Mungu hauna magonjwa, magonjwa yako itaondolewa. Mwili wa Mungu hauna matatizo, hauna bahati mbaya. Mwili wa Mungu una wema, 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 tuna uzuri wa Yesu.
Amen.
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 Atakubadilisha kupitia kwa damu yake na mwili wake. Hata maisha yako yatachukua mkondo mwingine kupitia kwa kuhusika kwa damu yake Yesu Kristo na mwili wake. Leo ni day one. Nashukuru Mungu sana kwa ajili amewezesha siku kama ya leo tukaweza kufika madhabahuni pake. Madhabahu haya, yeyote yule ambaye amefika, heri yeye. Amen.
Amen.
Heri yeye ambaye amefanya uamuzi akafika, kwa kuwa uzuri wa Yesu utabakia ni uzuri wake tu. Amen.
Amen.
Uzuri wa Yesu, uzuri wa damu yake na mwili wake utabakia wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni mzuri, anatupenda, yatupenda, yatupenda. Yesu anatupenda tu. Amen.
Amen.
Sana madhabahuni pake. Tukumbatia kwenye viganja vyake. Ni Mungu wenye amejawa na huruma nyingi. Ni Mungu ambaye ukesi akafananishwa na chochote chini ya jua. Amen.
Amen.
Ule matatizo yako toka uliko nyumbani, toka katika YouTube kufuatilia ibada hizi, fika, fanya uamuzi wa kufika kwenye madhabahu haya tangu siku ya leo mpaka siku ya tarehe 21 mwezi wa Disemba. Ni siku 12 kuanzia leo hii, na leo ni day 1, na leo ni day 1, na ikiwa day 1 ni saa 7:30 yaelekea saa 8, siku ya isha tu. Kesho itakuwa day 2. Toka ulikofika hata usika kwa hizo siku 12, kila siku ukihusika, je, huyu mtu hawezi fanana na yule ambaye alitumia siku moja? Na hata akitumia siku moja, si watu husika siku moja tu na wanafunguliwa. Amen.
Amen.
Toka uliko njoo husika, njoo aliye na utasa, njoo ambao uko na hauna kazi, njoo ambao umekataliwa, njoo ambao masikini umekuwa sehemu yako tangia uzaliwe, njoo ambaye hauna chochote, Mungu akupe vyote. Njoo ambao uko na matatizo na mapigo ya nyumba yako, njoo ambaye watoto wako wanakutesa na kukusumbua, Yesu wa Kristo abadilishe watoto wako kupitia kwa damu yake mwenyewe na mwili wake. Haleluya.
Amen.
Njoo ambaye vifungo vya ulevi vimekuwa vyako, Yesu Kristo avitupilie mbali, abadilishe roho ya ulevi, roho ambayo imekuvaa ya umasikini, roho ambayo imekuvaa ya magonjwa ya kuzika watu, na hata wewe mwenyewe unakaa na kusema ya kwamba kwetu watu kufa katika muda fulani na umri fulani. Njoo kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu atupilia mbali hayo yote, afunge makaburi kwako, afunge makaburi kwenu.
Amen.
Yesu akupe jina, amen, na uishi, akupe uhai wake, kwa sababu damu yake iko hai, na damu yake na mwili wake ni dhihirisho tosha ya kwamba kilicho cha Mungu kinabakia chetu moja kwa moja tunapohusika tu.
Amen.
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 Damu ya Yesu Kristo mwezi huu jamani, sio kama ya mwezi uliopita. Amen.
Amen.
Wanasema madhabahu ya Mungu, na Mungu mwenyewe hubadilisha vitu hivi kiwango hadi kingine. Amen.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ya mwezi huu ni tofauti sana. Amen. Ni tofauti na ya mwezi uliopita.
Amen.
Amen. Walisika mwezi uliopita kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo wakapona hapa.
Amen.
Ukaona mtu akikimbia aliyekuwa ameumia miguu na amefungwa na zile bandages pale, akaachilia na akatoka kule akakimbia hapa. Amen.
Amen.
Aliponya mtu ambaye alikuwa na ulemavu wa kinywa, alikuwa bubu hapa, msichana wa miaka 25, na Mungu afungua kinywa chake na mtoto yule akaanza kuomba, msichana akanena kule na akawa anaabudu. Mungu akafungua kinywa chake. Ikiwa Mungu anafungua kinywa cha bubu, bubu ananena na anamwabudu Yesu madhabahuni pake siku hiyo hiyo tu moja. Je, wewe nini ambaye Mungu hawezi akakiondoa kwako? Toka uliye na ububu, fika madhabahuni pa Mungu. Toka ambaye unajua uko na upofu wote wa kila aina, upofu wa macho, uziwi wa masikio, shida za kiakili, Yesu Kristo, shida za utasa, Yesu Kristo, na hata kama uko na matatizo ya figo, matatizo ya moyo, matatizo ya mapafu, matatizo ya maini, matatizo ya kaza zozote zile, toka uliko na Yesu Kristo yuko tayari kuumbia tena viungo vingine vipya.
Amen.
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 Kwenye madhabahu yake haya siku hizi 12, fanya uamuzi wewe, fika tu kwenye madhabahu ya Nairobi Altar, Kitengela Newlife church, Korompoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muone Yesu Kristo na uonje uzuri wake Mfalme Yesu madhabahuni pake. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Bwana Yesu wa mbinguni, unatujua yatimize kwetu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize, yatimize, yatimize,
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimize, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako kwa watu wako, unawajua mioyo yao, unawajua Baba mioyo yao, unawajua mapito yao, unawajua mioyo yao, unawajua mapito yao, kimbilio mapenzi yako.
yatimize, yatukuzwe, yatimizwe, yatukuzwe, timizwe, yatimizwe, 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 yatimizwe.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri. Masaa tamani tukaweze kunena na Yesu Kristo kwa ajili ya masaa, kwa ajili ya ibada zile za Yesu Kristo Masaya.
Amen.
Yesu anasema ni asante kwa ajili ya watu wako Mfalme uliye mkuu maajabu. Bwana Yesu ni wewe uliye mtakatifu, hata sana wewe madhabahuni pako. Bwana Yesu anasema ni asante kwa ajili ya wewe ni Mungu na Bwana Yesu huwezi ukafananishwa na chochote. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili masaa ni yako mazuri. Ninasema ni asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya uwepo wako madhabahuni pako. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili Mfalme Yesu wangu ninakuona. Na hata Bwana Yesu uliye wa ajabu, Bwana Yesu uliye wa ajabu, Baba uliye wa ajabu. Yesu wangu nikuite nani? Majina yote haya mazuri ni yako. Rafiki yangu wa karibu sana nikuite nani? Kimbilio langu na rafiki wangu wa karibu. Rabi nasema ni asante Mfalme amani. Unaye Bwana Yesu mfalme uliyeniita na kati ya wengi. Bwana Yesu kaweka adhabu yako kwangu Baba. Ninasema ni asante kwa mfalme amani usiyefananishwa na wewe wala usiyelinganishwa na chochote Baba yangu ni wewe. Ninakushukuru ni kwa ajili ya ibada hizi. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya siku ya leo. Baba Bwana Yesu napojiandaa Bwana Yesu. Yesu wangu kwenye madhabahu yako haya. Ukaweze Bwana Yesu kuwapa watu wako mwili wako na damu yako mwenyewe. Bwana Yesu ni kwa mkono wako. Wafungue wa Bwana Yesu Rabi. Wafungue hata kiroho watu wako. Bwana Yesu waongeze, Bwana Yesu ongezeke hata zaidi. Baba yangu nikiwa nasema ni asante. Bwana Yesu mwenye masikio makali ni wewe. Mwenye pua kali Baba ni wewe. Kinywa chako cha utawala ni chako. Yesu Kristo macho yako ya utawala ni wewe, macho makali. Baba Bwana Yesu kaweze kuyatenda hata zaidi makuu. Yesu wangu ni kwa ajili ya watu wako Mfalme. Bwana Yesu kivuli chako kikiwa juu yao, ukiwabeba kiganjani mwako Baba Yesu Kristo, na kwenye nyayo zako za utawala vile vile. Bwana Yesu ukiwa unamiliki ulimwengu kwenye madhabahu yako, madhabahu haya uliye wa ajabu Bwana Yesu ni wewe. Ondoa pigo zote chini ya jua Baba, na Bwana Yesu kaweze kutawala Mfalme ule mtakatifu uliye wa ajabu ni wewe Rabi, ukiwa unatenda hata zaidi na zaidi. Bwana Yesu ni kwa ajili ya damu yako na mwili wako. Yesu Kristo ni kwa ajili wewe ni mtakatifu. Baba Bwana Yesu nasema tena asante. Ukautawale ulimwengu Mfalme, ukatawale wana wa madhabahu haya, ukatawale yote uliyofika madhabahuni pako. Bwana Yesu ukabadilishe maisha Rabi, na Bwana Yesu roho wako akatawale ndani ya maisha yao. Yesu Kristo ukiondoa uchafu wote, na Mungu mwenye nguvu zote na enzi zote, Bwana Yesu ukiinuliwa. Ninakushukuru Bwana Yesu hata zaidi ya yote ninakuabudu. Yesu Kristo najishusha ukainuliwa na ukaweze kuabudiwa. Uliye wa ajabu Bwana Yesu ni wewe, mtakatifu, kimbilio langu ni wewe. Bwana Yesu nasema ni asante Rabi. Maeneo haya yote Yesu Kristo ni yako. Moto wako ukienea katika sehemu na maeneo haya.
Uliye mtakatifu, uliye wa ajabu, ukiwa unatawala na zaidi ya zaidi Yesu Kristo yote ukitawala, ukiinuliwa. Ninakusifu Baba yangu, ninakuinua, ninasema ni asante kwa nguvu na mamlaka, ninasema ni asante kwa uwezo wako wa kipekee. Ninakuabudu Yesu wangu, ninakuinua Yesu uliye wa ajabu, hata zaidi ya yote uliye mtakatifu. Ninasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee. Ninasema ni asante uliye mtakatifu, kimbilio langu. Ninasema ni asante kwako Bwana Yesu, nguvu zako ni za ajabu. Yesu Kristo ukiwa uzaidi na zaidi. Siku hizi zote Yesu Kristo ni zako za kupeana mwili wako na watu kwa watu wako. Bwana Yesu, waonyeshe uzuri wako, waonyeshe ukuu wako, waonyeshe maji kisima hiki cha uzima wa milele, waonyeshe Bwana Yesu uzuri wa damu yako, waonyeshe nguvu zako Bwana Yesu ambazo Bwana Yesu hazilinganishi. Waonyeshe Bwana Yesu wajue ya kwamba huyu Mungu na umtawala. Baba anasema ni asante hata zaidi ya ni asante. Yesu Kristo anasema ni asante kwa ajili ya maeneo haya. Nasema ni asante kwa ajili ya Korompoi nzima. Nakushukuru ni kwa ajili Bwana Yesu unaitawala kwa nguvu zako. Ninakushukuru kwa ajili Kitengela ni yako, Nairobi ni yako Mfalme. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu unatawala kwa uwepo wako na nguvu zako. Yesu Kristo atawala nchi na taifa langu hili. Madhabahuni pako Baba Bwana Yesu ukiwa unatawala maeneo yote Kristo, Kenya taifa langu, mipaka yote ya kila kaunti Bwana Yesu ni yako. Nguvu zako zikaenee Baba yangu, badili watu wako Bwana Yesu zaidi ya yote, na Yesu Kristo katawale mfalme amani ndani ya watu wako. Yesu Kristo nasema ni asante uliye mtakatifu. Bwana Yesu katawale taifa hili, mchanga wa taifa hili Bwana Yesu kautawale, na anga yote ya taifa la Kenya Bwana Yesu kaitawale Kristo, mipaka ya Kenya yote ikawake moto wako Rabi Yesu Kristo, moto wa uhai, na taifa langu likakombolewe na likawekwe huru.
Lakini Yesu wangu katika jina la Yesu chini kila mahali walipo Yesu Baba yangu,
Na Bwana Yesu madhabahuni pako ukiwa unatawala Baba anasema ni asante leo mtakatifu. Uchumi wa taifa hili Bwana Yesu ni wako mfalme. Bwana Yesu ukabadilini kwa ajili ya watu wako Kenya taifa hili. Baba anasema ni asante. Uongozi wa taifa langu la Kenya Baba Yesu Kristo ukautawale vile vile ni kwa utukufu wako. Bwana Yesu nasema ni asante hata kwa uongozi wa Kajiado County. Bwana Yesu ukautawale kote kote ni kwa kuwa wewe ni Mungu zaidi ya yote Bwana Yesu, na watu wote wa kaunti hii, watu wote Bwana Yesu mfalme amani ya kaunti ya Nairobi, watu wote wa kaunti zote za Kenya, watu wote Bwana Yesu katika maeneo ya East Africa na watu wote wa Tanzania Bwana Yesu vile vile, Tanzania ikapone, Tanzania ikabarikiwe.
Asante kwa ajili Yesu wangu, ibada hii ni yako Yesu wangu Baba, wanaokuongeza madhabahu yako na kuna watumishi wako Yesu Baba.
Baraka zako Bwana Yesu mwenyewe ukaachilie katika watu wako mfalme Tanzania, Kenya, Tanzania Bwana Yesu, mataifa yote ya East Africa Bwana Yesu uliye mtakatifu, maeneo yote kote kote, hata Afrika mfalme, Roho wako akatawale katika mataifa haya yote.
Wasaidie wote ni wako mataifa kila siku Yesu wangu, nikapate kiwango kingine Yesu wangu, na kila roho yote Yesu wangu inayohangaika Baba yangu Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni kwa ajili ya Mungu ulimwengu kote Bwana Yesu, ukiwa unatawala kwa nyayo zako Rabi, ukiwa unatawala Bwana Yesu, ukibadili watu wako, ukibadili mataifa haya kwa Roho wako Baba yangu ambaye unatawala Kristo mataifa haya.
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mshindi Baba yangu, ulishinda na kuishinda Yesu wangu kwa wote Yesu wangu Baba yangu, Baba yangu ninasema Baba yangu unaweza wote Yesu wangu, unipiganie Yesu basi kwa yote katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu ni wewe ulinzi kwa ajili ya ulimwengu, kivuli chako ni kwa ajili ya ulimwengu Kristo.
Asante Baba yangu, asante uweza yote kwa jina la Yesu.
Mtakatifu, mtakatifu, yatende yaliyo mema, mtakatifu ya takatifu, Yesu Kristo ukaweze kudhihirisha nguvu zako kwa wanao. Bwana Yesu nasema ni asante uliye mtakatifu. Barabara zote zikatii sauti yako na zote zikawake moto wako Yesu Kristo, damu yako ya kipekee, anga zote zikikuinamia Yesu, upepo unaovuma Yesu Kristo ukiwa na kuinamia, na zaidi ya yote mchanga huu ni wako Rabi.
Bwana sifa, Bwana na sifa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, bahari zote ni zako zikakuabudu, na milima yote Yesu Kristo ikishuka chini ya nyayo zako na kukuinamia. Uliye mtakatifu ukiwa ni wewe Baba yangu, ni wewe tu Kristo, yatende yaliyo mema machoni pango Bwana Yesu, uponya ulimwengu, mataifa yote Bwana Yesu ikakuabudu, mataifa yote Bwana Yesu ikakuinamia, na Bwana Yesu kaabudiwe. Nasema ni asante ulio kipekee, ninakuabudu zaidi ya yote na ninakuinua. Yatende Bwana Yesu yaliyo mema, yatende Baba yangu yaliyo makuu. Tisha Bwana Yesu fahamu amani. Kwa kweli Bwana Yesu atisha kwa matendo. Bwana Yesu mfalme, nasema ni asante. Kwenye ibada hizi Bwana Yesu ni zako. Walete Mungu mwenye ulemavu ukawapatie Bwana Yesu viungo vipya. Walete Bwana Yesu walio na ndoto chafu Bwana Yesu ukiwapa maono mazuri. Walete Baba yangu watoto wasio Bwana Yesu elewa chochote shuleni, wape nyota ya masomo Bwana Yesu, na zaidi ya yote kupitia kwa damu yako tu na mwili wako Bwana Yesu. Nimekuona ukiokota vyuma kupitia kwa damu yako hii na mwili wako Rabi, yatende hata zaidi, yatende hata sasa, e Mungu mkuu, yatende hata sasa Mungu mwenye uwezo, yatende hata sasa uliye wa ajabu, kimbilio langu na rafiki wangu wa karibu sana Bwana Yesu, ukiwa ni wewe Baba yangu, ukiwa ndiwe wa ajabu, ukiwa unainuliwa na zaidi ya yote ukiwa unaabudiwa. Bwana Yesu nakushukuru. Bwana Yesu nasema ni asante, hata zaidi ni asante.
Yesu Kristo, najishusha ukainuliwe. Nivae mwili huu Bwana Yesu, waje ukijawa na nguvu zako madhabahuni pako Bwana Yesu, waingie kwenye uwanja, wakombolewe kwenye uwanja, waingie kwenye uwanja wenye wako na vidonda Bwana Yesu, vikakaukie kwenye uwanja kwa uwepo wako Bwana Yesu na nguvu zako za shangaza. Baba Yesu, nasema ni asante, na wakayaone kwa ajili ya matendo, wakaone kwa ajili ya matendo. Walete Mungu mwenye enzi zote wenye matatizo, Yesu Kristo, uondolee matatizo yao, wape ushuhuda watu wako Bwana Yesu. Ni kwa ajili ni Mungu, na zaidi ya yako Bwana Yesu hakuna. Najishusha zaidi na zaidi, wewe ukainuliwe. Najishusha zaidi na zaidi, ukaweze kujitwalia heshima na utukufu zote zikurudie. Bwana Yesu, nasema ni asante uliye mkuu, ni asante mtakatifu, ni asante. Ninasema ni asante uliye wa ajabu, kimbilio langu na rafiki yangu, nasema ni asante Mungu mwenye nguvu zote, na kushukuru, ninakuabudu Bwana Yesu. Ibada hizi ni zako, ibada kuanzia leo hii ni yako Mfalme. Kwa siku hizi 12 ni wewe Baba yangu, wape mwili wako, wape Bwana Yesu damu yako, washuhudie Yesu Kristo madhabahu yako na nguvu zako madhabahuni Mfalme. Nasema ni asante uliye mtakatifu, ni asante. Tenda Bwana Yesu zaidi, tenda makuu, ishara zaidi na miujiza. Yesu Kristo, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huduma hii yanipa Bwana Yesu kati ya wingi. Mfalme amani, nisiwe mimi ukawe ndani yangu. Bwana Yesu, kautumike e Mfalme, nena na watu wako, wahubirie injili yako Rabi, wahoji Baba yangu Mungu mwenye nguvu zote, na ukaweze kusikia shuhuda zao Bwana Yesu ambao umewapa madhabahuni pako Rabi, kwa sikio lako Baba yangu wasikie sauti yako Bwana Yesu uliye mtakatifu, na kuabudu na kuinua zaidi ya yote Yesu Kristo na kusifu. Jitwalie heshima, utukufu zote zikurudie. Bwana Yesu, nasema ni asante. Tumia kama chombo chako dhaifu kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wanao ule mtakatifu, nena na wao, wahubirie Bwana Yesu, wabadili watu wako, wape heshima Yesu Kristo, waonyeshe amani vile vile Bwana Yesu, wape jina ni kwako wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Yesu wangu naomba na tena kuamini sana. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie kipindi kingine moja kwa moja. Amen.
Amen.
Kipindi kingine moja kwa moja, kipindi cha kusikia neno ama ujumbe wa Yesu Kristo.